Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Nimemuona tangu tulipokuwa na kila mmoja wenu, amelinda moyo wangu, amenificha katika damu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kujivunia wokovu wake kwa maana alinifia pale msalabani na ili nikaweze kupatikana siku ya mwisho. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tutaenda katika kujifunza neno. Hii ni wakati wa Bible study, na ningeomba tuweze kujifunza kuhusu prayers. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nilisikia hii himizo ndani yangu kwa maana hii ni season ya maombi. Tuweze kujifunza jinsi ya kuabudu Mungu, jinsi ya kuomba. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa maana tusipojua jinsi ya kuomba, hizi siku 21 itatusumbua zaidi. Bwana atukuzwe. Lakini tukijua vile Mungu anataka tuombe ama maombi inaenda aje ama ni nini, Bwana atukuzwe. Itakusaidia sana na pia mimi itanisaidia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nimesema kuhusu prayers. Ningetaka tujue what is prayer. Prayer is communication between human being and supernatural power. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maombi ni ushirikiano ya wewe mwanadamu na supernatural power, yani nguvu zilizo juu zaidi. Inaweza kuwa ni nguvu za kiungu ama nguvu za upande mwingine. Inategemea wewe ushirikiano, yani una communication yako ni between Mungu gani, na yote inatendeka. Bwana atukuzwe. Kwa maana wewe ukiabudu, ukiomba, communication yako na Mungu inaenda through. Wale wa upande mwingine wakiabudu, communication yao na nguvu hizo zao za giza bado inatenda kazi. Inategemea wewe unaabudu nani, inategemea wewe unaomba nani. Ndio maana ya prayers, yani ni communication between human being and supernatural powers. Bwana asifiwe. Tunajiuliza maombi ni ya aina gani? Kuna aina nyingi sana za kuabudu. Kuna aina nyingi sana za kuomba. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Number 1, prayer of adoration. Prayer of adoration. Hii ni ombi la kutukuza, yani maombi ya kutukuza Mungu. Prayer of adoration inamaanisha ya kwamba katika wenye wanaandika Kiswahili ni hali ya kutukuza Mungu. This prayer of adoration, this is praising and worshiping God for who he is. Yaani wakati unatukuza Mungu, hii ni aina moja ya kuabudu. Hii ni aina moja ya kuomba. Na hii aina moja ya kuomba ni kutukuza, kumtukuza Mungu, kumuomba, yani na kila hali ya kumwabudu Mungu. Bwana atukuzwe sana. Praising God and worshiping. Unatukuza Mungu alafu tena unamwabudu. Hiyo ndiyo aina moja ya maombi. Bwana atukuzwe. Na hiyo type ya maombi tunaiona katika Mathayo 6:9.
Amen.
Sister Mama Nganga, please.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Akawaambia ya kwamba number 1, mtukuze Mungu, mumuheshimu, mumuabudu. Yaani unaabudu Mungu kwa sababu hiyo ndio kianzi, huyo ndio yani kuanzisha. Yaani huwezi abudu kitu kingine kabla hujaabudu Mungu. Na ndiposa Mathayo 6:9 Yesu akaambia wanafunzi wake mtukuze Mungu. Hauwezi omba ombi lingine kabla hujatukuza Mungu. Wakati unapiga tu magoti yako kuabudu, unaanzia na kumtukuza Mungu. Unasema wewe ni Mungu uliye hai. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Adonai, unampatia majina yote. Wewe ni Jehova Jireh. Na ukifanya hivyo utukufu wake unashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 2, prayer of confession. Prayer of confession. Hii ni maombi ya kutubu. Ukishatukuza Mungu, Ukishamwambia wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, wewe ni kila kitu, uliumba milima, uliumba mitoni, uliumba kila kitu, uliumba mwanadamu, alafu unaanza hali ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa watu wengi huwa wanaanza na kutubu ndio waanze kutukuza Mungu. Lakini katika hali ya kuabudu unatukuza Mungu kwanza. Na ili wakati unakuja kutubu, Mungu anakusikiliza. Ni kwa sababu kwanza ulimtukuza, ulimwambia unanipendeza, ulimwambia kwamba wewe ni Mungu, wewe ni kila kitu. Wakati unakuja hapa kutubu dhambi zako, Mungu anakuwa mwepesi wa kukusikiliza. Mungu anakuwa mwepesi wa kusikia unataka nini. Mungu anakuwa tena mwepesi wa kukusamehe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Here you embrace humility and forgiveness. Wakati una confess dhambi zako, unanyenyekea. Kwa maana huwezi confess tubu na uko juu, ni lazima unyenyekee. Hata katika hali ya kiulimwengu tunaona ya kwamba wakati unaenda kuomba msamaha, huwezi omba msamaha kama uko na kiburi. Unapiga magoti, unanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Hiyo ni hivyo hivyo tu na kanuni za mbinguni. Huwezi enda kutubu na hujanyenyekea. Kwa hivyo ni lazima uembrace humility na uembrace forgiveness. Bwana Yesu atukuzwe. Mama Ng'ang'a, tusomee James 5:16.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapo ina kuencourage ya kwamba tuweze kusameheana sisi kwa sisi, kwa maana mwanadamu ni wa kutenda dhambi. Huwezi fika asubuhi ufike jioni kama hujatenda dhambi. Tunaishi ni kwa sababu ya msamaha, na inakutia wewe na inafaa wewe ukuwe mtu wa kutubu kila wakati na kila saa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Number 3, prayer of thanksgiving. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ushaambia Mungu unastahili, umetukuka, umemtukuza. Hapa nyuma umesema, namba 2 umesema umetubu. Ukishatubu dhambi zako zote, unaanza kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. You show heart of gratitude to God through thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unashukuru Mungu, unamwambia umenitendea haya, umenitoa katika dhambi, umenifikisha mahali hapa. Hii miaka umenipa, umenitoa 25, umenifikisha mwaka wa 2026. Unashukuru Mungu, unamwabudu na hata unamtukuza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
First Thessalonians 5:18.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuhimiza ya kwamba tushukuru Mungu. Watu wengi hawapendi kushukuru Mungu wakati wako na shida. Watu wengi hawapendi kushukuru Mungu wakati kazi yao imeinama. Watu wengi hawataki kushukuru Mungu wakati shida zimewakumba. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tushukuru Mungu wakati unaenda kuabudu. Namba 3, unashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama shida ni mingi, hata kama unaona ni kama mambo yamekulemea namna gani, unashukuru Mungu. Unaambia Mungu, nimekushukuru. Kwa maana hata kama nimepatwa na haya mambo mazito katika maisha yangu, ulinitendea hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unatolea Mungu ushuhuda kwa kumshukuru. Unamwambia kuna wakati nilikuwa na shida, lakini mikono yako ikanibeba. Na ukishukuru Mungu atakujibu kwa uwazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We have another number 4. Prayer of supplication or petition. Prayer of supplication or petition. Kujitetea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Prayer of supplication ama petition ni hali ya kujitetea kwa Mungu. Hapa tumeona ya kwamba namba hii after kumpa shukurani, umemtukuza, umefanya hii mambo ingine yote, namba 4 unakuwa hali ya kuleta petition kwa Mungu. Na hii naona ni kama watu wanaanzanga na hii sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifika tu kuomba hata hashukuru ama nini nini, hii ndio tunaanzaga sana. Tunaanza Mungu, oh, jamii yangu imelemewa, oh, niko na mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Shida Mungu, umekiri dhambi zako, umeshukuru Mungu, ndio unaanza kujitetea. Unajitetea. Hii ni kama koti ya Mungu. Wakati watu wako kotini, kuna kuwa na kujitetea. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe mama Oti. Bwana Yesu atukuzwe mama Oti. Kuna kujitetea. Wakati umefika kotini, unaambiwa ni wakati wako wa kujitetea. Utasimama huku, utasimama huku. Bwana Yesu atukuzwe. Uko na shahidi, utajitetea ama utanyamaza kimya. Bwana Yesu atukuzwe. Pia kwa Mungu ni hivyo hivyo tu. Wakati umekuja kuomba, Mungu wako tu anakuangalia, aone utajitetea namna gani. Utajinyamazia, akutetee. Bwana Yesu atukuzwe. Utasema niko na Mama John, akuje anitetee. Na hiyo ndio unaonaga wakati mtu ako na shida si mbaya, but unasikia pastor oho wewe. Pastor unikumbuke kwa maombi. Ni vizuri kupeleka your petition before the God. Ni vizuri kuombewa, si mbaya, but wewe mwenyewe jifunze kupeleka shida zako kwa Mungu. Kwa maana hata kotini tuliona ya kwamba jaji anakaa hapo ujitetee. Hata kama unaweza kuwa na rafiki yako kweli ulitaka akutetee lakini anakataa. Ama mwingine anakuambia unipe kitu kidogo. Kitu kidogo ndio nikutetee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vizuri wewe mwenyewe ujitetee mbele za Mungu. Na ukijitetea Mungu atakujibu maombi yako. Msimu huu wa kuomba, jaribu kujitetea wewe mwenyewe. Jaribu kutetea nyumba yako. Jaribu kutetea watoto wako. Jaribu kutetea hata kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Usingoje watu wa huko waanze kutetea kanisa lako. Usingoje mtu ametoka huko ama wapi anakuja kutetea hii kanisa letu. Wewe usimame katika pengo. Peleka petition zako kwa Mungu na atatusikiliza. Wewe ukipeleka na ule mwingine apeleke petition mbele za Mungu, atatusikiliza. Tusigoje mwingine akuje atusaidie. Sisi wenyewe tupeleke our presentation before the God. Bwana asifiwe. Philippians 4:6-7 itanisupport katika hiyo number 4.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Si imenitetea? Hiyo basi imenitetea. Twende number 5. Prayer of intercession. Prayer of intercession. Sio watu wengi wanaijua sana. Bwana Yesu asifiwe. Intercession. Si ni kama tu kujitetea bado. Lakini prayer of intercession hii sana sana unaombea watu wengine, haujiombei wewe mwenyewe. Intercessor hata huwa anajisahau. Intercessor hata anasahau nyumba yake. Intercessor hata huwa anasahau kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Prayer of intercession, unaanza kuombea nyumba yako. Unaanza kuombea watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unaanza kuombea mambo ambayo yani hata haikufai, lakini inabidi tu uombe. Ni kwa sababu ya nini? Wewe ni intercessor. Na ukishakuwa intercessor, huwa hata saa zingine mtu haanzi na mambo yake, ati Mungu oh nisaidie, oh Mungu nifanyie. Anajipata anaombea mtu mwenye aliona ako na udhaifu. Kama uliona duka ya mtu ni kama inainama, unaanza kuiombea. Kama nchi yetu unaona ni kama inaenda vibaya, unapata huyo intercessor anaombea hiyo nchi sana, anasahau baka anasahau baka na yenye alikuwa anataka na kuombea mambo zake. Bwana atukuzwe. Na intercessor ndio unaonaga wanaomba kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona intercessors huwa wanaomba muda mrefu. Mpaka watu wanauliza huyu mambo yote anatoanga wapi? Ameomba masaa mawili, ameomba masaa matatu, anatoa haya maneno wapi? Ni kwa sababu Mungu ameweka ndani yake hali ya kutetea watu wale wengine. In fact, intercessor ni mtu wa kutetea. Huyo ndio advocate wa kanisa, huyo ndio advocate wa nchi, kwa maana anasahau mambo yake, anaanza kukutetea wewe. Wakati wewe uko chini, anakutetea mbele za Mungu.
Wakati nchi imeinama anakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na tunawahitaji sana katika nyumba ya Mungu, kwa maana bila intercessors hatuna macho, si ndio? Bila intercessors hatuwezi tukajua nchi inaenda namna gani, hatuwezi jua kunaenda aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiweka hali ya kuintercede katika ndani ya moyo wako, utaona mengi, utakuwa unaona mbele. Hata unakuja hapo unatuambia 2027 tutakuwa mahali fulani. 2027 wakati election itakuwa hivi. Ni kwa sababu hawa watu wanalianga sana, wanakaa sana mbele za Mungu, hawahesabu time, hawahesabu ati nini. Kazi yao tu ni kulilia Mungu, kumbuka nchi. Wanaenda mpaka mahospitalini kuombea watu ambao hawajui. They are not their relatives, they are not their families, but wanajipata wameenda katika mahospitali ili waombee wale wagonjwa. Huyo anaitwa intercessor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Utakubali kuwa intercessor? Utakubali kuwa intercessor wa kazi ya Mungu? Fanyeni hivi. Wengine hawataki. Hiyo ni kazi ngumu. Inabidi mtu kujitolea. Intercessor ni kazi ngumu. Lakini naye wakati unaombea huyo mwingine, unaombea nchi, Mungu naye anajibu yako. Wewe hujaiombea, lakini wakati umeombea nchi, umeombea mwingine, Mungu naye anajibu yako hata kama haukuyataja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Biblia kuna watu ambao walikuwa wanaombea mtumishi wa Mungu Petro. Wakati alikuwa ameshikwa akawekwa katika korokoroni, kuna watu walibaki wakimuombea. Hakuweza, labda angejiombea pia akiwa huko, lakini alikuwa na timu ambayo ilikuwa ina intercede, ni kwa sababu ya vile ameshikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoomba, walipoendelea kumuombea, waliendelea kuita Mungu, na Petro akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu ya maombi ya Petro, lakini ni kwa sababu ya maombi ya watu ambao walikuwa wanashirikiana nao, ambao waliwacha kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunasikia katika Biblia hawa watu walikuwa katika nyumba moja. Inamaanisha aje? Hawa intercessor waliwacha kazi zao. Kama ni blanketi waliiacha, kama ni watoto waliwawacha. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona waende waingie katika nyumba moja waweze kuomba, ni kwa sababu ya mmoja wao ambaye amewekwa katika korokoroni. Na katika hiyo maombi ya kuintercede, Mungu akawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Nitajitetea na Acts chapter 12 verse 5.
Kitabu ni cha Mitume 12 mstari wa 5 inasema hivi: Basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwombea Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petero akakombolewa kutoka kwa gereza.
Bwana Yesu asifiwe. Si nimejitetea hapo? Si Biblia imenitetea? Ya, watu walitetea Petro, walimuombea mpaka akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida zozote za maombi? Benefit of prayers and power of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Number 1. Prayer usher you to salvation. When saved, you are prayed for. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ndio inakuleta katika wokovu. Na tunakubaliana zote. Wakati mtu ameinua, pastor ameuliza nani anataka kuokoka, mtu anainua mkono juu, anakuja hapa mbele, jambo la kwanza inakuwaga kuombewa, si ndio? Si ndio? Tuko pamoja? Hii ni Bible studies, ni kusemeshana. Wakati mtu ameletwa, amekuja kutubu, yani kuokoka, wakati pastor anakuja kumuombea, anamuasha into salvation through prayers. Huwezi ingia katika wokovu bila maombi. Ni lazima mtumishi wa Mungu akuingishe katika wokovu kupitia maombi. Anakuita hapa, anakuambia rudia maneno haya nyuma yangu, sema hivi, sema hivi, na ndio hapo unaingishwa katika wokovu kupitia maombi. Na ninaamini kila mmoja wetu ako mahali hapa tuko ni kwa sababu tulipata wokovu kupitia salvation, kupitia maombi. Tulipata salvation through prayers. Si ndio?
Yes.
Kama hukuombewa, huwezi ambiwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata wenye wanaombewa katika redio, nasikianga mwenye anaombea anawaambia kwamba.
Amen.
Nini? Kwa maana wakati utaenda useme niliombea kwa redio, lazima mtumishi wa Mungu atakuweka katika wokovu, katika njia ya maombi. Huwezi sema tu niliokoka kwa redio na unaendelea. Hapana. Unakuja mtumishi wa Mungu anakuombea, anakuingisha vizuri katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, number 2, it gives you direct connection with God. Bwana Yesu asifiwe. It gives you direct connection with God. Inakupa yani kuwa kujiunga na Mungu direct. Kwa maana wakati unaomba Mungu, wakati unaomba, wewe mwenyewe unaongea direct na Mungu. Huhitaji mtu mwingine hapo ati wa kukuelekeza, hapana. Wewe mwenyewe ndio unajipeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inakusaidia kuongea direct katika na Mungu. Tunaona katika Yeremia 33:3 inasema ya kwamba niiteni nami nitaitika. Utahitaje Mungu bila maombi? Si lazima utaomba. Si lazima utaomba. Lazima uombe na ili Mungu muweze kuelewana naye. Number 3, it helps us avoid physical danger and give us strength to keep us going. Inatusaidia, maana wakati unaomba inakusaidia kuona hatari. Tunaona wakati umeomba ukitoka kwa nyumba, unaweza taka kupanda, ukienda safari, unaweza kuwa unataka kupanda hii matatu, roho inakwambia usipande. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si roho, ni ile maombi yenye uliomba, Mungu ndiye anakuelekeza, si ati inaita watu sio wanasemanga aje nimejisikia sitaki, si kujisikia. Maombi yenye uliomba, hiyo ndio inakuambia usiingie hapa, pita hivi, ni kwa sababu kuna hatari. Kwa hivyo maombi inakusaidia sana kuepukana na hatari. Na wakati umeenda unasikia kweli gari yenye ulikuwa ikubebe imepata ajali. Ama unasikia mahali ulikuwa uende hapakuwa sawa, kulitoka furugu, kulitoka fujo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu maombi yenye uliomba ilikuelekeza katika njia ambazo hazina hatari. Number 4, inaharibu nguvu za adui. Maombi huharibu nguvu za adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi huharibu njia za adui. Wakati unaabudu Mungu, hayo maombi yanaweza enda mbele zako na ziharibu kazi ya adui. Luke 10:19.
Inasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba umepewa nguvu ni kwa sababu ya maombi. Ama ukipata nyoka utaikanyanga. Ukipata mambo makubwa yenye wewe hauwezi, kupitia maombi unaweza kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Prayer release healing to the sick. Maombi huachilia uponyaji kwa watu walio wagonjwa. Wagonjwa huwa wanaombea. James 5:14 inasema ya kwamba elders wanaombea wale watu wagonjwa. Umetumwa uombee wale watu wagonjwa kupitia maombi. Ukiombea mtu aliye mgonjwa anapata uponyaji. James inasema ya kwamba elders. Na hapa ninaona elders ni wewe. Usingoje ati mtu ni elder. Wewe ndiye elder katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye elder. Ukisikia mtu ni mgonjwa, enda umuombee na atakuwa wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Prayer reduce anxiety, stress. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi pia inatoa stress. Wakati unasikia kwamba ni kama umebeba mzigo, ni kama umelemewa kabisa, umefika mwisho. Umejaribu kupigia dada huyu, umepigia dada huyu usaidizi, umefanya nini? Wakati unapiga magoti unaomba, stress inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mshaikuwa na experience kama hiyo. Mimi nishaikuwa nayo. Wakati niko na shida nasikia kweli hapa nimefika mwisho. Wakati unapiga magoti unaomba, unaambia Mungu niondolee haya. Yaani uko na mahali ya kupeleka hizo shida zako. Uko na mahali ya kupeleka mambo ambayo yamekusukuma katika moyo wako. Wakati unaomba unasikia huo mzigo umekuondokea. Ni kwa sababu Mungu amekujibu. Na wakati huo mzigo imekuondokea, unaanza kupata solution. Kama ni jambo ilikuwa inakusumbua, unaanza kufocus, unaanza kusikia mawazo yako yameanza kufikiria mambo yengine mapya. Kama ulikuwa unafikiria mabaya, wakati wa mzigo umekuondokea, Mungu anakuwekelea mzigo mwingine wa kusonga mbele.
Mungu anakuwekea mzigo mwingine wa kupata solution katika shida ambayo uko nayo. Na kama huwezi, Mungu anakutumia mtu ambaye atakuelekeza njia za ukweli na njia za haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana stress ishaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, sijui tutaona hiyo, utaandika tu, iko katika Acts 12:16, 17. Another thing, nation can be healed through prayers. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Pia nchi hii ni faida, nasoma faida za maombi. Nchi inaweza kupona ni kupitia kwa sababu ya maombi. Kupitia maombi, hata kama nchi iko namna gani, hata kama imeharibika namna gani, kupitia maombi nchi inakuwa imepona, na hiyo ni faida pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka wana wa Nineve wakati walifanya dhambi, wakati Mungu alituma mtumishi wake, waliomba na Mungu akawasamehea. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni faida, ni faida kwa nchi. Ukitubu hata kama nchi unaona imeenda vibaya aje, ukiomba Mungu anasikia na anakuja anaponya hiyo nchi. Nitajitetea na Second Chronicle 7:14. Second Chronicle 7:14.
Second Chronicles 7:14 nasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia imenitetea? Kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu dhambi zao, nitawasikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tukijinyenyekesha ni kwa sababu ya nchi, Mungu atatusamehe. Mungu kama alikuwa anataka kutenda mabaya kwa sababu ya dhambi ya nchi, wewe mwenyewe ukisimama ni kwa sababu ya nchi, Mungu ataiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama ni kwa sababu ya kanisa, Mungu atatujibu. Kwa maana anasema kwamba ukijinyenyekesha na utubu dhambi zako, Bwana Yesu asifiwe, atakusikiza na atakusamehe.
Amen.
Hata kusikiza tu, atasikiza na atakusamehe. Atakusikiza na atakuponya. Atatusikiza na tutainuliwa. Atatusikiza tutakuwa wakubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Rebecca Wairimu. Bwana awabariki.